Za jioni, Elie Mpanzu Kibisawala.
Hii ndo Simba Mangungu ya asali na maziwa ambayo Dr. Mo nilikuwa nikipigia kelele siku hadi siku, siku na mchana. Ndo Simba hii sasa. Simba hatari ambayo tunasema ni hatari, weka mbali na watoto. Mangungu apepewe. Hii Simba hatari. Wewe unaona mpira ambao tumeonyesha leo, performance kubwa, IQ kubwa ya Clatous Chota Chama. Macho yake anaona zaidi ya MRI, macho yake anaona zaidi ya X-ray. Unaona vizuri? Macho yake anaona, sio vizuri, zaidi ya ultrasound. Unaona vizuri? Anachukua mpira, anaskani, anamwangalia Elie Mpanzu Kibisawala amekaa wapi, anapeleka penetrative inner pass, look pass ambayo inapita mabeki kutoka kwenye eneo la defensive mark zone, inakutana na Elie Mpanzu Kibisawala, anafanya final finishing kwenye eneo la juu, na Simba wao yes anaondoka alama tatu kwenye uwanja wa Airtel Stadium pale Singida, uwanja ambao ni mgumu sana. Leo mechi ilikuwa ni ngumu sababu tumewafunga Yanga, tumewafunga Singida, tumewafunga Yanga, tumewafunga na washirika wake wote.
Hamjamfunga Singida peke yake.
Washirika wake wote wamefunga. Hiyo ndio Simba. Steven Barker anakuambia IQ, mentality, akili, macho na akili. Yaani manake unatumia macho alafu unashirikisha brain kufanya kitu quick fastness and brain reaction.
Ile ishara ndo maana yake.
Ndicho ambacho ndio maana yake. Hujamuona Steven Barker anakuambia macho, akili na macho vimefanya kazi kwa pamoja. Wao Clatous Chota Chama akapeleka mpira kwa Elie Mpanzu Kibisawala ambaye leo amezaliwa upya.
Elie Mpanzu.
Yes, kuna mtu mmoja anaitwa Anicet Oura, Loteta, Anticipator. Sio nzuri? Namna ambaye anaishape shape nzuri ya ushambuliaji akiwa na mpira kwenye eneo la kushoto, ana anticipate kwenye eneo la flanks, anaingiza mpira katikati, ana score bonge moja ya goli. Hii ndio goli ambalo lilifungwa mazingira magumu toka ligi kuu ianze. Goli ambalo alifunga Anicet Oura katikati ya kijiji cha watu 15. Watu maana yake wachezaji wote wa kikosi cha Singida Black Stars walikuwa kwenye box.
15.
Plus wachezaji wangapi? Wanne wa klabu ya Simba wapo kwenye box. Anicet Oura anaingiza mguu, ana score bonge moja la goli ambao limefaa Simba tangulie for first half. Unanielewa vizuri? Katikati kuna Intact Yusuf Kagoma ambaye juzi niliwaambia Google wenyewe, sio Google tu, hata AI saizi. AI ukiwaambia nini maana ya kiungo mkabaji wanakuletea picha ya Yusuf Kagoma. Google ukiingia sasa hivi Google kuambia kiungo mkabaji ni nani, wao wanakuletea Yusufu Kagoma picha yake. Umemuona pale. Leo Khalid Aucho amefichwa mfukoni. Karagabao, sisi kuna kitu kigoza karagabao, kachukuliwa kawekwa mfukoni kama vile mama ntilia anakwenda sokoni kununua nyanya. Khalid Aucho hakuonekana. Mwangalie mtoto mmoja anaitwa Enos Liomba, uwezo wake. Mwangalie Nickson Kibabage namna ambavyo kaka, mwangalie leo kidogo atulie Nickson Kibabage.
Mwangalie Baraka Mwangosi,
Mungu wangu alivyoumizwa pale, nikasema mtume subhanallah, nikaanza kuvuta nyiradi pale, akasema Mungu muinue huyu kiumbe aweze kuinuka. Bahati nzuri Mungu akawa si Asumani, sio Dr. Mo, kiumbe kikarejea mchezoni, tukaendelea kucheza mpira kuwapelekea pumzi ya moto.
Sawa, mmeshinda dokta, lakini hali ilikuwa dhaifu, mioyo ni kama ilikuwa inadunda dunda.
Utaka tushinde kirahisi? Niliwaambia haijawahi kuwa mechi nyepesi Singida na Simba wakikutana. Mechi ya Lede au Mdaku ilikuwa ni mechi ya Yanga na Singida Black Stars, mliona?
sio ubora wa Yanga.
Ndugu ubora upi babu? Ndugu wanapeana magoli, ndugu wa kufanana. Wanapeana magoli, wanapeana magoli, wanaachana magoli tena wanafunga. Wewe kikosi hichi ndio kicheza na Yanga kikosi hiki. Wachezaji wote wapo wapya wote, uongo. Khalid Aucho alikuwepo siku hiyo?
Hakuwepo.
Lamine Jarju.
Hakuwepo.
Hakuwepo.
Aucho kufungiwa, alifunguliwa, lakini mechi yenyewe kucheza na statement ikatoka kwa sababu unajua hii vita ya familia na Lamine Jarju hakuwepo leo.
Lamine naye hakuwepo.
Umemwona Lamine Jarju namna ambavyo amesumbua leo kwenye eneo la flanks, namna ambavyo ana anticipate.
Alivyowasumbua.
Umeona vizuri ambavyo anakimbia kwenye inner half space kuzalisha nafasi, na kidogo unaona leo wametusumbua sana kwenye eneo la mbele. Lucien Delorme kama asingekuwa ni ubora wake, ungeona leo ambavyo Lamine Jarju alivyokuwa bora na amesumbua sana kwenye eneo la ushambuliaji. Umeona wachezaji hawa wakicheza na Yanga hawapo kwa sababu hawa ndugu wakigombana, shika jembe ukafanya ukalime, na wakipatana shika kapu ukavune. Singida na wale nyuma mwiko ni mtu na ndugu yake.
Na waliwekewa mzigo mkubwa sana Singida endapo
Leo wamewekewa milioni 100 wakifunga Simba, milioni 50 wakidraw. Umeelewa vizuri? Lakini mwisho wa siku ubora wa klabu ya Simba chini ya uongozi wa Mangungu umeweza kuondoka na alama tatu. Sisi hao tunakwenda Arusha hiyo. Arusha hiyo.
Mmemalizana na Singida, mnaenda Arusha, mnarudi Mwanza, viwanja vigumu zaidi.
Nafasi ya ubingwa kwenye mechi hizi ndizo zitakazoamua.
Tunachukua alama zote sita ambazo zimebakia. Tunakwenda Arusha tarehe Jumamosi tarehe 13 na tarehe 14 tutakuwa dhidi ya TRA United uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Mara baada hapo tutasafiri kilomita 1270 kuelekea jijini Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Tutachukua alama tatu. Simba hii ya Anicet Oura, ulikuwa ukimwangalia Anicet Oura ni kama AI. Hivi mlikuwa muone? Ni kama AI. Yaani akishika mpira unaona kama vile PlayStation PS5 au PS6. Anicet Oura. Libasse Gueye akishika mpira unaweza kufikiri ni kama PlayStation inachezwa. Unaona vizuri? Kumbe ni Libasse Gueye. Uwezo wake wa kumiliki mpira, kudribble, uwezo wake wa kushambulia, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, lakini uwezo wake ile good position, uwezo wake wa kulazimisha defensive kufanya makosa kwenye eneo la box. Huyo ni Libasse Gueye. Umeona na hivyo kwa sumbua leo.
Kwa safari ya matumaini ya ubingwa yamerudi tena.
Sio matumaini yamerudi. Hii ndio Simba ya asali na maziwa ambayo tulikuwa tunaitaka, Simba ya Mangungu, Simba hatari, weka mbali na watoto, ndio hii Mangungu apepewe.
Kwa Dokta, ubingwa bado mnaukimbizia mbele ya Young Africans.
Nisikilize, sisi ndio mabingwa wapya. Jana nilialikwa futari Serena Hotel pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Alinialika futari pale Serena Hotel, nikapata nafasi ya kumwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu Simba anachukua ubingwa Nikamwambia usio na wasiwasi, kaa nyumbani, tulia, enjoy na familia, ubingwa tunabeba.
wa ligi kuu.
Akasema kweli? Nikamwambia kweli. Kweli Dr. Mo? Akasema kweli, akasema kweli. Na mimi naamini sio tumapulizia pumzi ya moto, pumzi ya moto pale New Amaan Complex Zanzibar. Akasema sasa ubingwa kwetu. Na hii ndio safari ya ubingwa. Tukishampiga TRA United hapa, tukimpiga Pamba Jiji, tukirudi na dabi, tunachukua zetu, tunapiga zetu alama tatu sisi hao kileleni. Mwaka huu tutachukua ubingwa kabla michezo mitano ya kumalizika. Umeelewa?
Kwa ubingwa
Kabla mechi tano kutamatika.
Kwa staili bodi ya ligi wanapanga kiwanja cha wanampangia mwenyeji kiwanja cha kucheza.
Sasa bodi ya ligi, mimi balozi wa bodi ya ligi. Bodi ya ligi inafanya kazi kubwa sana, haujui? Bodi wao wapange viwanja hata Jangwani pale, mechi zote tupigie Jangwani. Sisi tunaondoka na alama tatu. Hata mechi ya leo tungechezea Jangwani, sisi tungeondoka na alama tatu.
Tanzania Prisons kupelekwa Dodoma.
Sawa tu fresh.
Eh?
So tumekubaliana? Kama viwanja vina shida basi haina shida. Mimi balozi wa bodi ya ligi, ligi hii ni bora sana. Na jana nimekutana na rais wa mpira Tanzania. Nimekutana na Rais Karia nikamwambia ligi yetu ni bora sana. Wewe ni rais kiongozi wa mpira wa mfano Tanzania. Hatujawahi kuwa kiongozi bora kama wewe. Umeupiga mwingi baba Karia, asante kwa mpira mzuri Tanzania. Sasa hivi Tanzania inang'ara kimataifa kwenye club wise na national wise. Uongo?
Sahihi.
Na nikamwambia sisi wa Tanzania na mashabiki tumejiandaa kwa ajili ya AFCON. Baba Karia piga kazi, achana maneno haya, haya maneno mengine ya bamba achana nao. Karia pepewe. Ligi safi, mpira mwingi na klabu ya Simba nasonga mbele. Ndio kiongozi wa mpira nchi hii ambaye ndio role model wa klabu hii.
Jibril Kasali ubora wake unazidi kuonekana kila siku.
Wow. Jibli, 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 Kasari. Wow. Ni kama Oliver Kahn. Nyinyi watoto wa 2000 hamjamkuta Oliver Kahn. Alikuwa ni golikipa wa timu ya taifa ya Ujerumani. Tulikuwa tunamuita macho manne. Unamkumbuka? Hujawahi kumuona. Hiyo World Cup Brazil hiyo pamoja na Ujerumani, South Korea Kaskazini hiyo. Ujerumani anapigwa bao mbili finali. Ronaldinho Gaucho yuko ndani, alafu yuko mtu mmoja tu Ronaldo Dili Mazalio ndani. Wewe umeiona hiyo Brazil? Wewe hujazaliwa. Ndio huyu sasa Jibril Sila Kasira Mamadu hatari, mikono nane, adaka kama hadi upepo, adaka paka kimvuli. Si mmeona? Save zaidi ya tatu leo ametoa. Shot on target zilikuwa tano kwa Simba, shot on target tatu kwa Singida, shot off target sita kwa Simba, shot off target tatu kwa ngapi? Kwa Singida. Ball possession first half 51 kwa Simba, 51 49 kwa ngapi? Kwa Singida. Mpira kuisha, ball possession kwa Singida 43, kwa Simba ilikuwa 57. Ukizungumzia pass accuracy, tumepiga pasi 544 leo. Clatous Chota Chama kilainishi au Katalisi kapiga pasi 170 peke yake, complete pass. Wao Singida wapiga pasi 184 ambazo ni complete. Pasi ambazo hazijakamilika ni pasi 74 peke yake. Hiyo ndio klabu ya Simba asali na maziwa ambayo Dr. Mo nimeenda mpaka gerezani kwa ajili ya Simba hiyo. Sio bwana Nazu? Kapumzikeni wewe jamani. Nenda kapumzike.